Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilemela jijini Mwanza, Mheshimiwa Angeline Mabula ameiomba Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia kwa naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Atashasta Nditiye kujengwa kwa mnara utakaosaidia kuimarisha mawasiliano katika kisiwa cha Bezi kilichopo Kayenze wilayani Ilemela. Angelina amesema ili ufanisi wa kazi uwe mzuri ni lazima pia kuwepo kwa mawasiliano yenye uhakika kwa wananchi wa kisiwa hicho.
Kivuko kitapatikana ndio, na tayari kinatestiwa leo, lakini watu wetu wa Bezi Kayenze kule hawana mawasiliano ya kutosha, hawawezi kucommunicate. Tunaomba sana, ulitoa ahadi ya kutujengea minara kule ya simu ili waweze kuwa na mawasiliano. Hata ukiwa Sangabuye pale kituo cha afya huwezi kuwasiliana, ukitokea mgonjwa amepata dharura pale hatuna mawasiliano. Na mimi na imani kwa serikali ya awamu ya tano, na imani na wizara yako, na ulishaahidi kwamba utatuwekea minara.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Atashasta Nditiye amemwagiza meneja wa kanda wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Engineer Francis Mihayo kwenda kukagua kisiwa hicho ili kutoa taarifa ya aina ya mnara unaohitajika ili ujenzi wa mnara uanze mara moja.
Alikuwa anaongelea mawili, moja kivuko, lingine mawasiliano. Katika hilo nigeuke tu, nyuma yangu hapa yupo meneja wa kanda wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania, ni kanda ya Ziwa, na kuelekeza tu kwamba nenda kafanya utafiti utuambie tunapeleka mnara wa aina gani, wa kampuni gani, wa uwezo gani, ili kitakapofungwa hicho kifaa basi hata Ukerewe nako virani pale kwa miti wangu waweze kuwa na mawasiliano ya kutosha. Nataka ndani ya mwezi huu niwe nimekushapata taarifa ili tupeleke mawasiliano. Hatuwezi kupeleka kivuko kizuri kama hiki ambacho tutapeleka na magari na abiria na mizigo alafu tuwe hatuna mawasiliano. Hapo Bezi ambapo mheshimiwa mbunge amepapigia kelele kweli bungeni, lazima kuna kitu, lazima hicho kitu tukakione, lazima tukakisikie.
Ombi hilo amelitoa kufuatia kukamilika kwa kivuko cha MV Ilemela ambacho tayari kimeteremshwa majini kwa ajili ya majaribio ili kianze safari zake.
Tunao uhakika sasa kwamba adha ya usafiri katika eneo la visiwa Kayenze Base nadhani litakwenda kuwa ni historia. Na katika utafiti uliofanyika ilionekana eneo lile uchumi wake ni mkubwa sana, kwa maana kwamba kuna watu wengi na wavuvi wengi wanategemea sana kisiwa kile katika swala zima la uvuvi. Kwa hiyo kilichofanyika ni kufanya utafiti na kuangalia, na TEMESA wakaona kwamba kumbe ni haki wale watu waweze kupata kivuko hiki. Kwa kweli kwangu mimi na Wanailemela itakuwa ni alama, na wamekipa jina la MV Ilemela ni kama alama ya kwamba kumbe mambo haya yanawezekana pale ambapo unakuwa na serikali makini, serikali inayojali watu wake, lakini ni serikali ambayo inatambua changamoto za watu wanavyoishi katika maeneo ya visiwa. Tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wanailemela wamefarijika na wanaheshimu kwa namna ambavyo anatekeleza kauli zake, kwa namna ambavyo anajali watu wake, kwa namna ambavyo kila ahadi inayotolewa imetekelezwa.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.